Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu Mtume alayhi salatu wassalam, laqad akhraja al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ametaja hadith Imam Ibn Majah rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayati ala an-nasi sanawatun khadda'at, itawajia watu miaka ya khadaa, yusaddaqu fiha al-kadhib, mtu muongo atafanywa mkweli katika miaka hiyo, wayukadhabu fiha as-sadiq, na mtu mkweli atafanywa muongo katika hiyo miaka, atakadhibishwa. Wayutamanu fiha al-kha'in, na mtu mwenye khiana atafanywa mwaminifu katika miaka hiyo. Wayukhawanu fiha al-amin, na mtu mwaminifu atafanywa mtu wa khiana katika miaka hiyo. Wayantiqu fiha ar-ruwaibidha, na watazungumza ndani yake katika miaka hiyo ruwaibidha. Qila wa man ruwaibidha ya Rasul Allah, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kina nani hao ruwaibidha ewe Rasul alayhi salatu wassalam? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrajulu tafih yatakallamu fi amrin amma, mtu sahihi mpumbavu anazungumza katika mambo makubwa, mambo asiyoyaweza, mambo ya ujumla, mambo ya ulimwengu, mambo makubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyomzidi umri, yeye anataka kuyaingia mambo hayo. Wakiyazungumza wakiyaona kama kwamba wanayaweza, kumbe hawayawezi. Hawa ndiyo Ruwaibidha. Akataja al-Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa ya kwamba bwana mmoja alimfuata Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala akamwambia, naona kigegezi mimi na nipadhiki mimi kutaja fulani thiqa, fulani dhaif, fulani kadhab, fulani kadha, fulani kadha. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala akamwambia, idha sakakta anta wa sakaktu ana, utakaponyamaza wewe na nitakaponyamaza mimi, famata ya'rifu aljahilu as-sahiha min as-saqim, wakati gani mtu mjinga ambaye hajasoma hana maarifa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala atajua kilichokuwa sahihi na kilichokuwa sio sahihi. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kutoa khutba mimi na Sheikh Abu Muawiya wakati wa au kipindi cha mauti yake alipokufa, tunazungumzia baada alipokufa Sheikh Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala, walijitokeza vijana wa kihaddadia hawa ambao hawa ni Ruwaibidha kama alivyowataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakamzungumza vibaya Sheikh Abu Muawiya na wakaleta nukta ambazo walizileta kwa sura ya kielimu, lakini hawana elimu nazo. Sisi tukaamua kubainisha hayo masail yakoje katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanachuoni wa kisalafi wanasemaje. Sasa amejitokeza katika hawa maruwaibidha bwana mmoja anaitwa Abdul Karim Urasa. Baada ya yeye kuandika makala, Sheikh Abu Zagar akamrudi katika ile makala yake, na baada ya kusikia hutuba yangu mimi na sautiyat za mashekhe wakisaidia katika hilo, yeye akaamua kutoa mwenyewe akaita tanbihi, Akazungumza porojo jingi sana katika ile tanbihi yake, na sisi tuliahidi katika ile khutba kwamba atakayekuja kuzungumza kielimu kama tulivyozungumza sisi, basi sisi tutakwenda naye kielimu, na yule ambaye atakayekuja kuzungumza porojo na akatukana na akaja na njia ya matusi, sisi tutakuwa hatuna muda naye mtu huyo. Sasa kabla ya kuendelea, kwanza ningeomba tumsikie sauti yake kijana anavyosema, anasemaje?
Jambo ambalo inaonekana tulielezee kwa watu wasikie na waelewe vizuri kabisa. Katika siku fulani miongoni mwa siku hapa, siku za nyuma, pengine imeshapita wiki sasa, kuna tukio ambalo lilitokea. Kuna shekhe fulani katika mashaikh alifariki huko Zanzibar, anaitwa Abu Muawiya Hasan Awad, alifariki rahimahullah ta'ala wa ghafara lahu, ghafara Allahu lahu. Sasa tangazo likatumwa kwenye grupu letu sisi. Nazungumza kwa sababu jambo lilitokea kwenye majumua ambayo mimi nipo kwenye grupu letu sisi na moja katika ndugu zetu wafaqahullah, pengine hajui au vipi, ameweka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, shekhe wetu kipenzi Abu Muawiya Hasan Awad amefariki dunia. Maneno ya hivi kutoka kwenye grupu letu sisi. Hayo maneno nikaona haya ni maneno hatari, nikaona ni muhimu yatolewe tambihi na angalizo, na walioko kwenye grupu waliona maneno hayo. Mimi nikaandika bayani fupi kwa ajili ya kuelewesha watu na kuweka wazi mawqif. Unaona, watu wajue mrengo wa dawa ya watu wa Mang'ombe, dawa yao ipi? Sio, umeelewana? Dawa yao ipi? Mimi nikaandika bayani fupi, naisoma kama ilivyoandika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Angalizo kuhusu taarifa ya kifo cha Abu Muawiya Hasan Awad rahimahullah ta'ala. Ninachojua kuhusu Hasan Awad sio ninachodhani, ninachojua kuhusiana na Hasan Awad, ninachojua kuhusu Hasan Awad ni kuwa mwanzoni alikuwa katika jada, katika manhaji salafi, lakini baadaye kuja kupinda na akawa katika kundi la Sheikh Muhammad al-Imam, na aliweka wazi msimamo wake huo, na kuna sauti zake kadhaa akiwataani na kuwasema vibaya mashaikh wa kisalafi, na hadi anafariki, huo ndio ulikuwa msimamo wake. Sasa nikaweka angalizo lifuatalo: kuweka anwani kuwa shekhe wetu kipenzi Abu Muawiya Hasan Awad amefariki dunia, anwani hii kisha kuisambaza katika magrupu ya msalafu sio jambo la sawa. Ingefaa tu kusema Sheikh Hasan Awad amefariki dunia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sio mutlaka hivyo sawa. Sio jambo la sawa kuweka anwani hii kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kuwaaminisha masalafi kuwa alikuwa ni shekhe wetu na hali ya kuwa si kweli. Sababu ya pili ni kuwadanganya masalafi kuwa Abu Muawiya alikuwa salafi na hali ya kuwa sio kweli. Kisha nikasema Abu Muawiya Hasan Awad ni hizbi na amekufa katika uhizbia. Hivyo ndivyo tunavyojua sisi, wama shahidina illa bima alimna, ndio, na hakushuhudia isipokuwa lile tunalolijua. Hivyo ndio tunavyojua sisi. Mwisho nikasema ghafara Allahu lahu wa rahimahullah, Allah msamehe na amrehemu. Kamalizia nasema nasallallahu yaghfira lahu, tunamwomba Allah msamehe, wa yaghfira jamia almuslimin, na Allah asamehe Waislamu wote. Wa nasallallahu yuthabbitana ala manhaji salaf, na tunamwomba Allah kuthibitishe sisi juu ya hii manhaji salafi ila almamat, mpaka kufa. Haya maneno ndio niliandika mimi. Sasa bayani hii nimeandika bayani hii Abdul Karim Al-Malik Basi, tukatuma kwenye grupu letu hilo. Ilikuwa ni muda darasani mwenyewe, darasani pale na vijana kutoka nikipumziko kidogo, nikaandika bayani nikatuma kwenda tu sawa, hali ya hewa ikawa sawa. Baada ya hapo nikaanza kuona kana kwamba tumetupia jiwe kwenye shimo au tumemwaga maji ya moto kwenye shimo, yanaanza kutoka vitu vya ajabu kwenye mashimo, nyoka, panya, simisi, kila kitu kinatoka huko, wanyama wa kila aina, kubwa kwa wadogo. Watu wanaanza kuzungumza bayani ya Abdul Karim anazungumza kwa bayani dhulma na nini, wamewekea muhadhara hii bayani imewekewa muhadhara, bali Kenda mbali zaidi, hata hao Mang'ombe pia wanaanza kunilaumu mimi kwa bayani hii. Yeye nani bwana? Yeye nani anazungumza Abu Muawiya? Jamani, mimi nimebainisha maukifu tulionayo watu wa Abu Muawiya, na ndiyo maukifu ya sawa. Dawa alikuwa akilingania Abu Muawiya si dawa salafia, umeona? Na wala tulikuwa hatupo katika dawa yake hiyo. Dawa yake ni dawa ya Ikhwan, watu wa Muhammad al-Imam, ashabu al-wathiqa, watu wa wathiqa, ule mkataba wa sulhu na marafidha Shia na ahlul ilmi wamezungumza kuhusiana na Muhammad Imam, mambo ya kuwazi, watu wafuatilie. Wakaanza kuzungumza jamaa zake.
Kama tulivyomsikia huyu kijana alivyozungumza, na kazungumza maneno mengi, ukiacha maneno mengine yasiyokuwa haya. Sasa sisi hatuna haja na porojo zake, kwa sababu kazungumza porojo nyingi katika hii audio, takriban kazungumza dakika 25, lakini hajajibu zile hoja tulizozisimamisha. Hajajibu zile hoja tulizozisimamisha, bali yeye amezungumza porojo, kadhalika akazirejesha zile nukta ambazo sisi tayari tushazizungumza. Sasa tukaona huyu kijana kwamba mbona analeta ule ubishani wa Waarabu, ubishani wa Waarabu walipobishana Waarabu wawili, mmoja akamwambia mwenzake, "E bwana, yule ni mbuzi yule." Mwingine akamwambia mwenzake, "Hapana, yule si mbuzi." Akamwambia, "Bwana, yule ni mbuzi." Akamwambia, "A, yule si mbuzi, yule ni kunguru." Akamwambia, "Ushamuona bwana yule mweusi bwana kunguru yule?" Akamwambia, "Bwana, yule si kunguru, yule mbuzi." Akamwambia, "Basi twende tukamwangalie yule ni nani." Wakaenda zao. Baada ya kufika pale akaruka yule. Baada ya kuruka akamwambia, "Si nilikwambia kunguru yule bwana karuka." Yule jamaa mmoja alikuwa anasema mbuzi akamwambia, "Anzu walau tarat, yule ni mbuzi hata kama karuka." Sasa tunaona huyo kijana ndo ubishani anaoleta yeye sasa wa Waarabu. Karejesha nukta ambazo sisi tushamjibu nukta hizo ndani yake. Anazirejesha kwamba itakavyokuwa ndo hivyo hivyo tu. Yeye hana hoja yote ya kusimamisha, anamaanisha kwamba hata kama nyinyi mtasimamisha hoja lakini ndo hivyo hivyo, anzu walau tarat. Sasa sisi zile nukta ambazo yeye amezirejesha, tukifika ndani yake nukta hiyo tutamuongezea maneno ya ahlul ilmi, yeye na mfano wake au na walomtuma, ili kuongezea kuzidisha msumari ukenda chini katika hizo nukta. Na tukifika katika nukta ambazo hatukuzizungumza katika ile khutba, kadhalika mashekhe wengine hawakuzizungumza nukta hizo, pia nukta hizo tutazijibu kielimu, ili wakija au akija huyu kijana na mfano wake yeye, basi wapite hatua baada ya hatua, wajibu zile nukta za mwanzo kielimu kama tulivyojibu sisi, kisha waje nukta nyingine hizi wajibu kielimu kama tutavyojibu sisi. Na anayetaka porojo zake kuzisikia mwanzo mpaka mwisho arejee katika audio yake, sisi hatuna mja na porojo zake. Nikianza na nukta ya kwanza ya huyu kijana, amerejesha nukta ile ile ya mwanzo ambayo sisi tushizungumza katika ile khutba, tulibainisha tukasimamisha hoja za kielimu. Sasa wao wameshindwa kuzivunja hizi hoja, wanakuja na porojo. Amesema vile vile kwamba Sheikh Abu Muawiya hakuwa salafi, Sheikh Abu Muawiya alikufa aliyekuwa ni hizbi, na hiyo ndio ilikuwa dawa yake. Sasa leo pia mimi namuongezea maneno ya Imam Shatibi katika hii nukta ili aweze kuthibitisha huo hizbi wa Abu Muawiya, na pia waelewe hawa masuafika kuwa hawana hoja za kumteua Sheikh Abu Muawiya katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na pia tunataka tuelimishe wao kwamba mtu hatolewi tu hivi hivi katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa mpaka uwe na hoja madhubuti za kumtoa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tulizungumza katika khutba kwamba mtu anatoka katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, atakapokhalif aslan min usuli ahli sunnati wal jamaa, na tukatoa mifano katika hilo. Jambo la pili tukasema atakapokhalif katika juziyat zilizokuwa nyingi, huyo mtu yakitimia masharti na vikikosekana vile vizuizi vya kumzuia yeye kutolewa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa, basi huyo mtu atatolewa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukaomba uthibitisho ili yale madai yao wanayoyadai hawa mabwana waweze kuyathibitisha baada ya kusimamisha hoja hii. Na tukasoma aqwali za ahlul ilmi akiwemo al-Allama Ibn Taymiyyah, kauli ya Imam Ahmad na wanachuoni wengineo.
Kuthibitisha kwamba mtu hatoki katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa isipokuwa atapokhalifu vitu hivi. Sasa tukatoa tahadi kwa hawa mabwana watuletee audio au makala au sauti moja ya Sheikh Al-Fadil Abu Muawiya rahimahullah aliyokhalif aslan min usuli ahli sunnati wal jamaa au aliyokhalif katika juziyati kathira. Ama bwana wakashindwa kulithibitisha hilo, hatimaye wamekuja kuporoja na wamerejesha hii nukta. Sasa leo tutawaongezea maneno ya al-Imam Shatibi rahimahullah katika hii nukta. Amesema al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-I'tisam mjaladi wa pili ukurasa nambari 712, anasema hivi: wayajri majra al-qa'idati al-kulliyya, na inapita mapito kaida ya moja kwa moja, kathratul juz'iyat, wingi wa juz'iyat. Fa innal mubtada'a, na tulielezea katika khutba kwamba juz'iyat makusudio hapa zile furuu. Mtu atakapozua katika masala ya furuu akazua bid'a nyingi katika furuu zile, akakhalif mikhalafa nyingi katika zile furuu, ndio juz'iyat makusudio. Kwa hiyo Sheikh anasema inapita mapito kaida moja kwa moja kukithiri zile juz'iyat. Fa innal mubtadi'a, kwani kwa hakika mzushi, idha akthara min insha'i al-furu'i al-mukhtara'a, atakapokithirisha katika kuanzisha zile furuu za uzushi zilizozushwa, aada dhalika ala kathirin min ash-shari'ati bil mu'arada, litarudi hilo kwa wingi kutokana na sharia, lakini kwa al-mu'arada. Kama tasiru al-qa'idatu al-kulliyatu mu'aridatan aidha, kama vile vile inapokuwa kaida ya moja kwa moja mu'aridatan aidha. Sheikh hapa al-Imam Shatibi anakusudia makusudio yake, mzushi atakapozua katika hizi juziyat, katika hizi furu', akazua bid'a nyingi sana. Tukimwangalia katika saumu huyu amezua, tukimwangalia katika haji huyu amezua, tukimwangalia katika swala huyu amezua, katika hizi furu' yeye amezua. Basi atakapoanzisha hizo furu' za uzushi, jambo hilo litarudi kutokana na wingi wake katika sharia kwa almuarada, kama vile vile inapokuwa kaida ya moja kwa moja muaridatan aidha. Yani makusudio, tukimwangalia huyu sehemu alizozua ni sehemu nyingi sana katika hizi furu'. Tukimwangalia katika haji kazua, tukimwangalia katika swala kazua, tukimwangalia katika somo kazua. Sasa tukizijumuisha hizi bid'a alizozusha katika hizi furu', tukiziweka katika mizani, zinasawi aslan min usuli ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo inakuwa ni qaidatun kulliya, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo inakuwa muaridatan, inapinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akasema al-Allama al-Albani katika Silsilatul Huda wan Nur katika sharita ya 734, Al-Allama al-Albani anasema hivi: nashku min ath-thawrati allati tharat baina ahli sunnati, tuna malalamiko sisi, Sheikh al-Albani anasema, kutokana na fujo lililozuka baina ya ahli sunna, haithu annahu idha dhahara fihim man khalafa ahli sunnati fi ba'd al-masail, kwa namna ambayo atakapodhihiri mtu kwa wao aliwakhalifu ahli sunna wal jamaa katika baadhi ya masail, badauhu wa akhrajuhu min ahli sunna, huyo mtu anambidisha na anamtoa katika daira ya ahli sunna wal jamaa. Wa kana hasbuhu, na ilikuwa inawatosheleza wao wa mabwana, an yaqulu, waseme, innahu akhtaa, hata ya mtu huyo amekosea. Thumma alaihim an yuqimu alayhi alhujjata min alkitabi wassunnati, kisha ni wajibu wao hawa mabwana wamsimamishie mtu huyo hujja kutoka katika kitabu na kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana alayhi salafu salih, na yale ambayo waliokuwa juu yake wema waliotangulia. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, amma an yazidu fil firqati firqatan wa khilafan, ama hawa mabwana kuzidisha katika makundi kundi na tofauti hizi mifarakano. Sheikh anasema Fahadha laysa min adati ahli sunnati wal jamaa abadan. Sheikh anasema hii sio katika ada ya ahli sunna wal jamaa abadan. Fahadha laysa min adati ahli sunnati wal jamaati abadan, hii sio katika ada, sio katika utaratibu wa ahli sunna wal jamaa abadan. Fala yajuzu an yumbadha man yukhti'u. Sheikh anasema fala yajuzu, haifai, an yumbadha man yukhti'u, atupiliwe mbali yule ambaye anayekosea, fi mas'alatin ala tafsili sabiq, katika mas'ala kutokana au juu ya upambanuzi uliotangulia. Sawaan kanat almas'alatu aqadiyya, sawa sawa yamekuwa mas'ala ya kiitikadi au fiqhiyya au yamekuwa mas'ala ya kifiqhi. Mtu akikhalif katika baadhi tu ya mambo, haitakikani mtu kutolewa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa wala kutupiliwa mbali mtu huyo, bali inatakikana asimamishiwe hoja kisha abainishiwe kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na abainishiwe yale ambayo yalikuwa juu yake wema waliotangulia, na sio kubidiishwa kutolewa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu yeye amekhalif baadhi ya masail. Sheikh Al-Albani kisha akasema fala yajuzu an yudallala, basi mtu huyu haifai kutiwa katika upotevu, bali yuamalu billati hiya ahsan, bali mtu huyu atafanyiwa muamala uliokuwa mzuri. Sasa tunaendelea kusimamisha hii hoja, kuwasimamishia tena hii hoja hawa masuafika, hawa ruwaibidha, kuwa leteni hoja za kielimu na hoja za msingi zenye kumtoa Sheikh Abu Muawiya rahimahullah katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mkishindwa kulithibitisha hilo, tunakwambieni kwamba nyie ni waongo, na huo ndio mwenendo wenu, na umma itakuwa umebaini kwamba nyie ni waongo, na msishindwe kulisimamisha hilo kwa sababu hamliwezi, na siku zote nyie ndio mwenendo wenu wa kuwadhulumu watu, na mmemdhulumu katika hili Sheikh Abu Muawiya wakati wa uhai wake na mpaka kashakufa, na mtakwenda kumlipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtakwenda kusimama naye katika hili. Hiyo ni nukta ya kwanza aliyozungumza huyu Sufuqu min as-Suafiqa. Nukta ya pili aliyozungumza huyu bwana akasema, na ndiyo mauqifu ya sawa, yani mauqifu waliochukua wao kutokana na Sheikh al-Fadhil Abu Muawiya rahimahullah, akasema ndio mauqifu ya sawa, kwa maana mauqifu nyingine yote si ya sawa. Kwa hiyo kwa sababu wao ndio wamechukua mauqifu ya sawa kama alivyojidai huyu bwana, kwa hiyo ndio akamjalia Sheikh Abu Muawiya ni katika watu wa bid'a na ni katika watu wapotevu, na dawa yake ni dawa ya batil, lakini dawa ya wao ndio dawa ya haki, na dawa ya mashekhe zao ndio dawa ya haki, na mashekhe zao ndio watu wa haki, na ndio watu wa sunna, na wao ndio watu wa sunna, ndio watu wa haki. Alafu mashekhe au Sheikh Abu Muawiya ndio mtu wa bid'a, ndio mtu wa batil, na kujinadi katika hili. Sasa mimi naomba masuafika niwasomee maneno ya ahlul ilmi katika hili jambo, mwenye kwenda na utaratibu huu, kwa sababu hawa mabwana wako mbali na maneno ya ahlul ilmi, kisha tunashangaa kwamba wao wanajinasibu na manhaju as-salaf. Naam, amesema al-Imamu ad-Darimi katika Ar-Radd ala al-Jahmiyya ukurasa nambari 193, anasema hivi: wal bid'atu amruha shadid, la bid'a jambo lake ni kubwa sana. Wal mansubu ilaiha sayyi'ul hali baina adhhuri almuslimin, na mwenye kunasibishwa katika hiyo bid'a hali yake ni mbaya huyu mtu kwa Waislamu. Fala ta'jalu bil bid'a, Sheikh anasema msifanye haraka, msikimbilie katika kuhukumu watu katika jambo la bid'a, hatta tastayqinu, mpaka mhakikishe mwe na yaqini katika hilo. Wataalamu ahaqqa ahadu alfariqaini am batila, na mujue je ni haki aliyoisema yule mmoja katika yale makundi mawili au batil. Wa kaifa tastajiluna an tansibu ila albid'ati aqwaman fi qawlin qaluhu, na vipi nyinyi mnakimbilia mnaharakia kuwanasibishia watu bid'a katika kauli ambayo wameizungumza. Wala tadruna annahum ashabu alhaqq fi qawlihim dhalika am akhtauh, wala nyinyi hamujui kwamba hawa wamesibu haki, wamepatia haki katika Kauli yao waliyosema au wameikosea hiyo haki. Wala yumkinukum fi madhhabikum an taqulu liwahidin min alfariqaini. Sheikh anasema wala yumkinukum, wala haikuwezekaneni nyinyi, wala yumkinukum, wala haiwezekani kwenu nyinyi, fi madhhabikum an taqulu liwahidin min alfariqaini, katika madhehebu yenu kusema kumwambia mmoja katika makundi mawili, lam tusibil haqqa biqawlik, hujasibu wewe haki katika kauli yako, walaisa kama qulta, na sivyo kama walivyosema. Faman ashfahu fi madhhabihi, basi yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzungumza sana akajigamba katika madhehebu yake kwamba ndio katika haki, mwingine katika batil, na maukifu yao waliochukua katika hilo ndio sawa, na maukifu ya mtu mwingine si sawa, wale waliosema wao ndio sawa, wasiosema wengine si sawa. Wa ajhalu mimma yansibu ila albid'ati aqwaman, na huyu mtu akawa ni jahil, akawa ni mjinga kwa yale ambayo anawasibishia watu katika bid'a. Yaqulu, anasema la nadri ahuwa kama qalu am laysa kadhalik, hatujui sisi je hilo jambo kama alivyosema wao au kinyume chake. Wala ya'manu fi madhhabihi an yakuna ahadu alfariqaini, wala yeye haamini huyu bwana katika madhehebu yake kwamba kuwa mmoja katika makundi mawili aswabu alhaqa wa sunnata, ya kwamba amesibu haki na amesibu sunna. Fasammahu almubtadi'a, basi yeye akawaita wazushi, akawaita watu wa bid'a. Wala ya'manu fi da'wahu an yakuna alhaqqu batila, wala yeye haamini katika madai yake, katika ile da'wa yake, katika ule wito wake anaolingania watu kwamba haki ikawa ni batili kwake yeye, wa sunnatu bid'ata, na sunna ikawa ni bid'a kwake yeye, hilo haamini. Zote yeye anaona kwamba katika da'wa yake, katika madai yake, basi ndiyo ile aliyosimamia maukifu ndiyo haki, na kwa mtu mwingine ndiyo batil. Wala haamini kwamba ile ambayo yeye anaona sunna katika madhehebu yake inaweza ikawa bid'a na ikawa si sunna, yeye haamini hilo. Zote anaona kwamba aliyosimamia yeye ndiyo sawa. Shekhe anasema hadha dalalun bayyinun, huu ni upotevu wa wazi, wa jahlun ghairu saghirin, na huu ni ujinga usiokuwa mdogo, ujinga uliokuwa mkubwa sana. Kwa tunawaambia hawa masuafika kuwa mbali kwenu na ahlul ilmi ndiyo yanokupelekeeni mkayazungumza haya mnayozungumza, mkiyaona nyie kwamba ndiyo sawa na ndiyo mawqif za ahlul ilmi, wakati ahlul ilmi wa ahlus sunna wal jamaa wako mbali na vitu hivyo. Na hawa mabwana, ndugu zangu Waislamu, hawa wamewafanya wale tulabul ilmi masuafika wale kwamba wao ndio maulama zao. Maulama wote wamewaangusha na wamewafanya wale tulabul ilmi wadogo wasiofahamu mambo, wasiokuwa na uoni wa mambo, wakawafanya ndio maulama, wakina Arafat Al-Barmaki, wakina Abdul Ilah Al-Juhani, wakina Muniru Saadi, wakina Salah Kuntushi, wakina Ali Al-Hudhaifi, wote hao ni katika masuafika ambao wamewaweka daraja ya wanawachuoni, wala yakuwa si wanawachuoni, ni masufaha. Wanawachuoni wote wamewaangusha, wakawaweka hawa masufaha katika daraja ya wanawachuoni, wakawajengea misingi ambayo hiyo wanaifuata misingi ya kihaddadia, wakijiona wao ndio maukifu za sawa, kumbe ahlul ilmi wako mbali na misingi hiyo. Nukta ya tatu alizungumza huyu Suhufuku min as-Suafiqa, amesema kwamba Sheikh Muhammad al-Imam, amesema Sheikh Abu Muawiya dawa yake ilikuwa ni dawa ya ikhwani, ni dawa ya Muhammad al-Imam, dawa ya ikhwani. Kwa sababu hiyo wao wakambidiisha Abu Muawiya na kumjalia kwamba haiko katika maukifu ya sawa. Sasa mimi naomba nimfahamishe Usufuku Abdul Karimu Urassa ya kwamba kwa maelezo yako uliyoyatoa kwamba Sheikh Abu Muawiya dawa yake ni dawa ya ikhwani na yeye amemfuata Muhammad al-Imam. Kwa kwake kumfuata Muhammad al-Imam ambaye analingania dawa ya ikhwani, basi na yeye Abu Muawiya itakuwa dawa yake dawa ya ikhwani. Na naomba kufahamisheni nyinyi masuafika, mkisema maelezo haya au mkisema maneno haya inamaanisha kwamba Sheikh Abu Muawiya atabidiishwa tabaan na sio istiqlalan, kwa sababu mtu anaweza akabidiishwa istiqlalan kwamba yeye ndiyo sahibu wa kile kitu Au yeye ndiyo mtu mwenye zile kadhaya alizozikhalifu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikampelekea kutolewa katika daira ya Ahlus Sunna. Huyu kabidishwa istiqlalan, kwamba yeye ndio mwanzilishi wa kile kitu, ile mikhalafa aliyofanya katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikampelekea kutolewa katika daira ya Ahlus Sunna, yeye akabidishwa istiqlalan. Na mtu inawezekana akabidishwa tabaan na sio istiqlalan, akabidishwa tabaan kwa kufuata. Mathalan, kuna mtu amefanya mikhalafa, amekhalif, amezua bid'a, amekhalif aslan min usuli ahli sunna wal jamaa, mpaka ahlul ilm wakamhukumia kwamba yeye ametoka katika daira ahli sunna wal jamaa. Wanachuoni wote wakawafikiana, ikawa hakuna khilafu ndani yake, wanachuoni wote wakawafikiana kwamba huyu mtu ni mtu wa bid'a. Akaja mtu akaja akamtetea huyu mtu, huyu anemtetea na akatetea zile batili zake na akamuunga mkono na akasimamishiwa hoja katika hilo na akanasihiwa, bado hataki, basi huyu mtu atabidishwa tabaan na sio istiqlalan. Kwa hiyo basi tukipata picha kwamba Abu Muawiya atabidishwa tabaan, kwa hiyo Abu Muawiya hapa atakuwa ni tawi na si shina. Sasa Sheikh Abu Muawiya akiwa ni tawi na si shina, huwezi kulihukumu tawi kaacha shina. Sasa inatutaka sisi au inatupaswa sisi tuangalie shina. Na haya ndio matatizo yao mabwana, kwamba wanaingia masail katika masala haya hali ya kuwa hawaelewi, kwa sababu hawana elimu, si wasomi. Sasa sisi tutalikamata shina, tukiweza kulitetea shina basi na tawi tutakuwa tumeweza kulitetea. Kwa sisi tutaangalia shina ambaye ni Sheikh Muhammad al-Imam. Yeye da'wa yake ni da'wa ya Ikhwani. Ikiwa da'wa yake si da'wa ya Ikhwani, basi tutakuwa tumeweza kulitetea lile tawi letu ambaye ni Sheikh Abu Muawiya rahimahullah. Ikiwa da'wa yake ni da'wa ya Ikhwani, itakuwa hatujaweza kulitetea lile tawi, madhali limehukumiwa shina na tawi itaingia katika hiyo hukumu. Sasa sisi tunataka tulitetee hili shina, kisha tuone je, ni kweli kama wanavyosema hawa masuafika. Allah waongoze. Sheikh Muhammad al-Imam da'wa yake si da'wa ya Ikhwani, kwa sababu ameandika vitabu vingi sana ambazo vitabu haswa kwa kuwaradi hawa Ikhwanul Muslimin, bali vitabu vingine ambavyo sio haswa, sio vitabu maalum vya raddi kwa Ikhwanul Muslimin. Amezungumza masaili mengine, lakini ndani yake amewataja hawa Ikhwanul Muslimin na kuwaradi. Bali katika sauti zake huyu mwanachuoni ni katika mwanachuoni ambaye ukiangalia sauti zake na ukiangalia vitabu vyake ni katika mwanachuoni ambaye katika zama hizi aliowaradi sana Ikhwanul Muslimin basi ni yeye. Sasa tunashangaa kwamba masuafika wakamdhulumu huyu mwanachuoni wakasema yeye ni katika Ikhwanul Muslimin. Sasa sisi leo hatutogusa sauti zake Sheikh Muhammad al-Imam au yale ambayo ameyazungumza ndani ya hivyo vitabu aliwaradi Ikhwanul Muslimin, bali tutaashiria baadhi ya vitabu haswa vya rudud ala Ikhwanul Muslimin. Kisha inshallah wakirudi hawa masuafika, ikiwa huyu kijana au mfano wake yeye wakirudi, inshallah akarejesha tena nukta hii, itakuja kulibainisha hilo kwa upana sana. Miongoni mwa vitabu alivyoandika Al-Allama Muhammad al-Imam katika kuwaradu Ikhwanul Muslimin, kitabu kimoja kinaitwa Tanwiru Dhulumat bikashfi Mafasidi wa Shubuhati al-Intikhabat. Hichi ni kitabu ambacho amekiandika kinaitwa Tanwiru Dhulumat bikashfi Mafasidi wa Shubuhati al-Intikhabat. Amewaradi sana Ikhwanul Muslimin humu na watu ni mlengo wao na watu ni mlengo wa mapinduzi na fujo katika nchi, amewaradi sana. Ambacho kitabu hichi Al-Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala amesema, law istata'a al-ikhwan, lau kwamba wangeliweza hawa Ikhwanul Muslimin an yadfa'u al-malayin, walipe mamilioni ya pesa, hatta la yutba, mpaka kisichapishwe hichi kitabu, la fa'alu, wangelifanya hilo. Kadhalika maneno haya ya al-Imam al-Wadi'i pia yanaonesha na anatilia nguvu kwamba Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah ta'ala yuko mbali na da'wa ya Ikhwan al-Muslimin. Na ndio pale tunashangaa shekhe wao kule Tanga akajisifu na akajinadi kwamba yeye alimdiriki huyu mwanachuoni, alikuwa na miezi 6 kwa Yemen, akajidiriki akajisifu kwamba yeye alimdiriki huyu mwanachuoni, lakini tunashangaa wako mbali na maneno ya huyu mwanachuoni. Kitabu cha pili alichokiandika Al-Allama Muhammad al-Imam katika kuwabainisha na kuwaradi hawa Ikhwan al-Muslimin kinaitwa Al-Bayanu al-Idahi Ma alayhi Jami'atul Imani. Alikuwa akimradi bwana mmoja anaitwa Abdul Majid Az-Zindani. Huyu bwana ana hii jamia inayoitwa Jami'atul Iman. Usulubu wake na mwenendo wake ni mwenendo wa Ikhwanul Muslimin. Ni katika viongozi wakubwa kule Yaman wa Ikhwanul Muslimin huyu Abdul Majid Az-Zindani. Sheikh Muhammad Al-Imam akaandika kitabu khas katika kumradi huyu Abdul Majid Az-Zindani ambaye ni katika Ikhwanu Al-Muslimin. Kitabu cha tatu ambacho amekiandika mwanachuoni huyu katika kuwaradi Ikhwanul Muslimin kinaita Tabsiru al-Khiyara bimawaqif al-Qaradawi min al-Yahudi wan-Nasara. Hiki pia ni kitabu alichokiandika kumradi Yusufu al-Qaradawi, na watu wanaelewa wale ambao wanafuatilia manhaju salaf kwamba Yusuf al-Qaradawi ni katika Ikhwanul Muslimin, ni katika Ikhwanul Muslimin walikuwa wakubwa. Kwa Sheikh Muhammad al-Imam Allah muhifadhi akaandika hiki kitabu haswa katika kumradi Yusufu al-Qaradawi na kubainisha dhalalati zake. Kadhalika kitabu cha nne alichokiandika huyu mwanachuoni katika kuwaradi Ikhwanul Muslimin kinaitwa I'anatul Amajid bibayani kinaitwa I'anatul Amajid bibayani hali Amri bin Khalid. Hichi ni kitabu alichokiandika kumradi bwana mmoja Amri, anaitwa Amru bin Khalid, Amru ibn Khalid, katika kubainisha dhalalati zake na manhaji yake mbovu ya Ikhwanu al-Muslimin. Sasa huu ni ushahidi ambao unaonesha kwamba Sheikh Muhammad al-Imam yuko mbali na da'wa ya Ikhwanu al-Muslimin. Kwa hiyo sisi tumeweza kulitetea shina na tawi letu rahimahullah limesalimika katika hii tuhma, na yeye amebakia katika daira ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, na Sheikh Muhammad al-Imam yuko mbali na da'wa hiyo. Na hii ni ajabu kwa hawa mabwana ambao wanajisifu kwamba wao wanajinasibisha na manhaju salaf. Cha kushangaza kwamba wao hawaheshimu wanawachuoni, wanawatukana wanawachuoni, wanawazulia uongo wanawachuoni. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mabwana kwa mabalaa wanagombana baada ya kufanya manyago kama haya, wanasemana wenyewe kwa wenyewe wao, hawapendani, wanachukiana. Allahu almusta'an. Hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo waliyafanya kwa wanachuoni na kwa wale ambao waliyafanya kwa ndugu zao. Sasa hivi kila mmoja anamuona mbaya mwingine katika hawa mabwana, kutokana na maneno ya Al-Allama Ibn Asakir rahimahullah aliposema, inna luhuma al-ulamai masmuma, nyama za wanachuoni zina sumu. Cha kushangaza hawa mabwana maparamia wanachuoni, na maneno haya wao wanayajua, lakini hawafanyi kazi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mabalaa aliyowapa hawa mabwana. Naam, nukta yake ya nne, kwa sisi tutakuwa tumeweza kulitetea shina, pia tutakuwa tumeweza kwa hiyo ikiwa tumeweza kulitetea shina, basi itakuwa tumeweza kulitetea tawi ambayo ni shekhe wetu Abu Muawiya. Kwa inatakikana kwa masaafika wakija na tuhuma hiyo aliyoileta, inatakikana wathibitishe kwa hoja za kielimu. Ikiwa hawaliwezi, na maisha yote huwa hawaliwezi, kwa sababu wao mwenendo wao ni uongo, tukusingizia tu uongo, basi wajue kwamba huyu mwanachuoni amemdhulumu, na watakwenda kusimama naye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo dhulma aliyomfanyia. Kadhalika pia watakwenda kusimama naye Sheikh Abu Muawiya kutokana na hiyo dhulma waliomfanyia. Naam, nukta ya nne aliyozungumza huyu Suafuku min as-Suafiqa, akataja jambo la wathiqa kwamba hawa ni ashabul wathiqa, sawa eh? Kwa hiyo anakusudia kwamba Sheikh Muhammad al-Imam yeye ndo aliweka tawqi', akasema wathiqa aliofanya na marafidha, anakusudia ule wathiqa uliotokea baina ya al-Allama Muhammad al-Imam pamoja na marawafidh hawa mashia, akikusudia kwamba hawa huyu Sheikh Muhammad al-Imam ametia saini katika huu wathika, na yeye ndo alioandika huu wathika. Sasa leo mimi sitoingia ndani sana katika hichi kipengele kuelezea aqwali za ahlul ilmi waliompa udhuru Muhammad al-Imam kuhusiana huu wathiqa, sitoingia huko, bali tutakuja kuingia huko insha Allah hawa masaafika watakapotaja hizo aqwali za ahlul ilmi waliomsema vibaya Muhammad al-Imam, na sisi tutakuja kuingia huko kutaja aqwali za ahlul ilmi waliomsema vizuri Muhammad al-Imam. Isipokuwa leo nitaigusa nukta ambayo kaigusa yeye huyu Sufuku, ambapo aliposema kwamba Sheikh Muhammad al-Imam yeye ndo ameandika huu Mkataba huu, mkataba baina yake na Mashia. Sheikh Muhammad al-Imam amesema katika mwaka 1435 karibu na haji ilikuwa, amesema hivi, amesema binisbati lirafidhati, kwa mnasaba wa hawa marawafidha, baada suquti Dammaj, baada ya kuanguka Dammaj, kunna na'lam, tulikuwa sisi tunajua anna almarhalata athaniya ma'bar, marhala ya pili ni ma'bar. Wa bilfi'l faqad asbaha bainana wa bainahum jabalun faqat. Sheikh anasema ikawa imekuwa baina yetu sisi na baina hawa marawafi wa mashia kuna mlima tu, waupite ule mlima watuvamie, watupige na watuue. Fajarat waswata bainana wa baina alhautha. Sheikh anasema wakapatikana wasuluhishi baina yetu sisi na baina hawa alhautha ambao ni mashia. Thumma jaat alwasata, kisha wakaja hawa wasuluhishi bihadhihi alwathiqati jaizatan litawqi'. Sheikh anasema kisha wakaja hawa wasuluhishi bihadhihi alwathiqati, na wathika huu na mkataba huu, jaizatan litawqi', ukiwa huu mkataba uko tayari kwa kutiwa saini tu, kwa maana hawa mashia wameuandika huu mkataba wao wenyewe wao, wakamletea Muhammad al-Imam aje atie saini tu, tofauti na wanavyosema hawa masuafika kwamba al-Allama Muhammad al-Imam kwamba yeye ndo alouandika huu mkataba na kutia saini. Wakana amama ma khiyaraini, wakana amamana khiyaraini. Sheikh anasema na ikawa mbele yetu sisi kuna khiyari mbili, imma alharb, imma vita, au aqdu hadha as-sulh, au tufunge mkataba huu tufanye sulhu hii. Fabitu tilka al-laila, Sheikh anasema nikalala usiku ule, astakhiru Allah azza wa jalla, nikimuomba nikimtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhtartu sulha, mimi nikachagua sulhu. Kisha akasema shekhe, wa nahnu na'lamu, na sisi tunajua, anna fil wathiqati sharran, ya kwamba katika huu mkataba tuliweka saini pamoja na hawa mashia kuna shari, walakin dafa'na biha sharran a'zam, lakini sisi tumeikinga shari iliyokuwa kubwa sana. Kutokana wasingeweka mkataba na hawa mashia au shekhe asingetia saini kutokana na hawa mashia, basi hawa mashia wangekuja wakaivamia markazi, wakawaua Waislamu, wakawaua wanafunzi na wangemua shekhe pamoja na familia yake. Sasa kutokana na damu za Waislamu, kutokana na uzito wake zilivyothibiti katika adila tofauti tofauti, shekhe yeye ndo akaona aweke saini kukinga hizi damu za Uislamu, kwa sababu tunafahamu kama kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema bora kuondoka kwa ile Al-Kaaba, bora kuvunjika kwa ile Al-Kaaba, lakini kuliko kumwagika damu ya Muislamu mmoja. Kutokana na shari iliyokuwa kubwa zaidi ya kumwagika damu ya Waislamu, shekhe akaona aeke saini katika huu wathika ili kuzuia shari iliyokuwa kubwa zaidi. Kwa tunakwambieni masuafika kwamba masala haya hamu ya jui, na ndio mwenendo wenu nyie ya kuyavamia mambo haya ya kielimu msioyaweza, mwenendo wenu nyie wa kuwasingizia watu uongo. Na haya yote yametokana na wale masuafika wa Adan, uongo waliokuwa wakiuzua katika masala haya. Yule suafuku wao yule Hani bin Breik na Ali al-Hudhaifi, wakina Salah Kuntushi, wakina Munir as-Saadi, wote hawa ni katika masuafika wa Adan. Wenyewe wanajiita mashekhe wa Adan, lakini usahihi ni masuafika wa Adan. Hawa ndio waliozua uongo hizi, wao ndio waliozua uongo huu na kueneza katika nchi mbalimbali. Wale masuafika mfano kama wao wakauchukua uongo huu. Na maajabu ya hawa jamaa ya kwamba wao wamemsema sana al-Allama Muhammad al-Imam, kadhalika wakamsema sana al-Allama Abdurrahman al-Adani, pia wakamsema sana al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Lakini cha kushangaza mwenzao Hani bin Breik, na walikuwa wao hawa ndio wote wanamfuata Hani bin Breik, na wao ndio wakamuona Sheikh Mujahid katika dini, na wanawachuoni wote hawana ghira katika dini isipokuwa Hani bin Breik. Lakini cha kushangaza, fanqalaba alaihim inqilaban ajiban, Hani bin Breik akawageukia wao mgeuko wa ajabu sana, akawa kharijiyun quh, akafanya mapinduzi katika serikali, akawa waziri, akanyoa ndevu.
Na akasema yeye mwenyewe kwamba yeye si salafi tena, bila hata kutolewa, akajitoa mwenyewe katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Cha kushangaza hawa mabwana na kuonesha kwamba hawa mabwana hawana insafu na wala hawana uadilifu katika dini yao, wao wamenyamaza kimya kuhusiana na Hani bin Breki mpaka leo hawajamzungumza Hani bin Breki. Na Hani bin Breki ni kharijiyun quh, na mambo aliyofanya Hani bin Breki hayawezi kufanana na mambo aliyofanya wanawachuoni hawa ambao wao wanasema. Tukichukua mezani wanaojalia hawa masaafika, basi itakuwa yale ambao wameyafanya hawa wanawachuoni ni madogo mno kuliko aliyofanya Hani bin Breki, kwa sababu tunaelewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyowataja vibaya hawa makhawarij. Lakini cha kushangaza hawa mabwana walivyokuwa hawana insafu na uadilifu na dawa yao ni dawa ya uongo, basi wao wanawasema vibaya wanawachuoni wenye ubora, wenye fadhila, ambao umma umeshuhudia jitihada zao katika umma huu. Wao wakawasema vibaya, wakamwacha yule khariji ambao ni Hani bin Breki. Na pia katika maajabu yao hawa mabwana, kuna jamaa yao mmoja hapa Tanzania anaitwa Abu Rajab. Huyu Abu Rajab huyu ni mtu mkubwa aliyokuwa akiwaparamia wanawavyuoni, aliwaparamia wanawavyuoni sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa balaa katika ulimwengu kabla ya kufa kwake, akauua moyo wake, akaonekana anacheza mziki na wanawake hadharani. Pia sasa hivi amekuwa ni mwenezi wa katiba, katibu mwenezi wa katiba ya demokrasia, Hii katiba hii ya kinchi ya demokrasi hii, basi yeye Abu Rajab ndo amekuwa katibu mwenezi wa katiba hii ya demokrasi ya kisiasa, ya siasa ya kufru. Na hawa mabwana wote wamenyamaza kimya na wakasema wanampa udhuru Abu Rajab katika hili, lakini cha kushangaza wameshindwa kumpa udhuru Sheikh Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala, wakamdhulumu wakati wa uhai wake na wakati kashakufa pia wanaendelea kumdhulumu pia, wakashindwa kuwapa udhuru wanawachuoni wakubwa kama hawa wakina Muhammad al-Imam, wakina Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, wakina Suleiman al-Ruhaili, wakina Salih al-Usaimi, wote wameshindwa kuwapa udhuru, na wakina Abdurrahman al-Adani wameshindwa kuwapa udhuru wanawachuoni hawa ambao umma umeshuhudia jitihada zao katika da'wa hii. Kadhalika pia hakuna khilafu ahlul ilmi kwamba hawa ni wanachuoni, lakini wameshindwa kumpa udhuru huyu safihi Abu Rajab ambaye hayuko katika daraja hata ya tulabul ilmi. Abu Rajab hayuko katika daraja hata ya tulabul ilmi, yeye maslahi yake ni madogo sana katika umma huu, wakaenda kumpa udhuru mtu kama huyu miskin, wakawaacha wanachuoni wakubwa kama hawa. Na hili ni katika ajabul ujab, wallah, ni katika maajabu yaliokuwa makubwa zaidi kwa hawa watu masuafika. Kwa hiyo tunakwambieni masuafika, kabla hamjamtaja Sheikh Muhammad al-Imam na kumsema vibaya, kadhalika kabla hamjamtaja al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na wanachuoni wengineo, kwanza tunataka tuone uadilifu wenu kwa Abu Rajab, mumseme Abu Rajab na mweke muhadhara mihadhara mbalimbali mumradi Abu Rajab. Kadhalika tunataka tuone insafu yenu na uadilifu wenu kwa Hani bin Brek, kisha ndio waseme hawa wanachuoni. Kwa hiyo mkituuliza kwamba nyinyi hamueleweki, maukifu yenu kwa Muhammad al-Imam iko wapi? Tutakuulizeni na nyie maukifu yenu kwa Abu Rajab iko wapi? Na maukifu yenu kwa Hani bin Breki iko wapi? Nye masufaha, msitusumbue, sisi tunakujueni vizuri daa yenu mnaokwenda nayo. Na huyu Abu Rajab si salafi, huyu ni hizbi, kwa sababu huyu ameingia katika siasa ya demokrasia, siasa ya kufuru, na usalafi na siasa, usalafi uko mbali na siasa. Haiwezekani mtu wewe mwanasiasa anaeneza katibu mwenezi wa siasa ya ni katibu mwenezi wa katiba ya siasa ya demokrasi, alafu yeye bado katika daira ahli sunna. Huyu ni hizbi, si salafi. Kwa kwanza nataka tuone maukifu yenu kuhusiana na Abu Rajab, ndipo mwanze kumsema Abu Muawiya. Kadhalika pia huyu kijana alipotaja hili jambo la wathiqa, nukta inayofuatia ya tano akasema kwamba Sheikh Abu Muawiya alimuwafiki Muhammad al-Imam. Kwa hiyo Muhammad al-Imam ni mtu wa batil, ni mtu wa bid'a, na yeye alimuwafiki Muhammad al-Imam na hakumuhama, hakumfanyia hijra Muhammad al-Imam, na hali ya kuwa wao masuafika wamemfanyia hijra Muhammad al-Imam.
Kwa hiyo Sheikh Abu Muawiya ni mtu wa batil kwa sababu hiyo. Hii nukta akairejea tena huyu Sufuku, na hii inaonyesha udhaifu wa hoja zao hawa mabwana, kwa sababu hii nukta tushazungumza katika hutuba, tukanukuu maneno al-Allama al-Albani katika hii nukta kwamba sio sharti wala si lazima ikiwa kuna makundi mawili ya wanawachuoni waliokhtalifiana katika hilo jambo, hawa wanaona kama huyu ni mtu wa bid'a au wanaona ni kafir, na wanawachuoni wengine wanaona huyu si mtu si kafir wala si mtu wa bid'a. Kisha yule ambaye alichukua mawkifu ya ambao wanaona kwamba huyu mtu si mtu wa bid'a wala si kafir, akawa amekosea mtu huyo. Tuliona maneno ya al-Allama al-Albani, na Sheikh al-Albani akasema hii ni katika fitna za zama hizi zilizokuwepo, wala si mwenendo wa ahli sunna wal jamaa. Lakini cha kushangaza huyu kijana amejitia upofu katika hili, yeye na mfano wake na wale walomtuma. Lakini pia mimi nitamuongezea maneno ya al-Allama Muqbil, ambaye mwanachuoni huyu shekhe wao wa Tanga anajisifu kwamba yeye amemdiriki, lakini cha kushangaza anaghafilika nayo na anasema huyu mwanachuoni. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hawa mabwana wako mbali na wanachuoni wa kisalafi. Nitamuongezea maneno ya al-Allama Muqbil, kisha akija inatakikana au akija mfano wake inatakikana ajajibu yale ambayo tulizungumza mwanzo, tuliyataja tukathibitisha hayo kwa maneno ya al-Allama al-Albani na tukathibitisha hayo kwa maneno ya al-Allama al-Fawzani. Kisha wakishapita hatua hiyo ya kwanza, kisha ndio ingie hatua ya pili, wajibu maneno ya al-Allama Muqbil rahimahullahu ta'ala. Aliulizwa al-Allama Muqbil rahimahullahu ta'ala, muulizaji alimuuliza hivi: ma hukmu hajri man lam yahjur, ni ipi hukmu ya yule ambaye, ni ipi hukmu ya kumuhama yule ambaye hajamuhama, ima mtu wa bid'a au hajamuhama yule ambaye wanachuoni wengine wamemuona kwamba yeye hastahiki kuhamwa. Akasema al-Allama Muqbil, akajibu akasema hivi: an tahjura alladhi lam yahjuri al-mubtadi'a tawassa'ta barakallahu fik. Sheikh Muqbil anasema kumuhama yule ambaye hajamuhama mtu wa bid'a, tawassa'ta barakallahu fik. Sheikh Muqbil anamwambia umetawassa katika hilo jambo. Kisha akamwambia ma indaka dalilun man lam yahjuri al-mubtadi'a hajarnahu, huna dalili yoyote wewe kwamba yule ambaye hajamuhama mtu wa bid'a sisi tumemuhama mtu huyo. Hatta almithalu alladhi yuqal, mpaka hata ule mfano ambao unasemwa man lam yukaffir alkafira fahuwa kafir, yule ambaye hajamkufurisha kafiri basi na yeye ni kafiri. Man lam yukaffir alkafira fahuwa kafir aidha, yule ambaye hajamkufurisha kafiri basi na yeye ni kafiri vile vile. Sheikh anasema laisa bimustaqimin, mfano huu sio uliosimama sawa sawa, hauko katika njia sawa sawa. Msemo huu, kauli hii haiko katika mwenendo wa sawa sawa ala al-itlaq, sawa eh? Kwa sababu Sheikh akasema bal man lam yukaffir al-kafir al-muttafaq alayhi, bali yule ambaye hajamkufurisha kafiri yule ambaye wanachuoni wamewafikiana ndani yake kwamba huyu ni kafir, wanachuoni wote wamewafikiana ndani yake kwamba huyu ni kafir. Aya Qur'ani imeeleza hivyo, hadithi za Mtume zimeeleza hivyo, na wanachuoni wakawafikiana katika hilo. Kisha mtu yeye akawa haoni takfiri kwa mtu huyo, ndio mfano huu utaingia. Kadhalika vile vile katika jambo la tabdi' litarudi kwamba ikiwa wanachuoni wote wamewafikiana juu ya bid'a ya mtu fulani na uzushi wake na kupinda kwake, wote wamewafikiana, kisha mtu akaja yeye haoni tabdi' kwa huyu mtu, haoni kupinda kwa huyu mtu, yeye ndio ataingia katika msemo huu, na sio kama wanavyoiachia hii kaida hawa masuafika katika ufahamu wao wa kimakosa. Na siku zote hawa mabwana ni watu wa maajabu, huzichukua kaida amma kisha wakaziteremsha ala al-afrad pasi na kuzielewa hizi kaida. Na haya atakuja mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala, atakuja kuyabainisha huko mbele. Sheikh anasema mithlu, mfano, an yaqula, aseme alyahudiyu ma huwa kafir, yahudi sio kafiri, au nasraniyu ma huwa kafir, au mnasara sio kafiri. Sheikh anasema mithlu hadha yakfur, mfano wa huyu anakufuru, liannahu mukadhibun lilquran, kwa sababu mtu huyu atakuwa ni mwenye kuipinga Qur'an. Fa inna Allaha, kwani kwa hakika Allah qad kaffarahum fil Qur'ani, kwani kwa hakika Allah amewakufurisha watu hao katika Qur'ani, Wayahudi na Manaswara. Kisha mtu huyu yeye anaona hao watu si makafiri, kwa huyo atakuwa ni mwenye kuikadhibisha Qur'ani. Lakini Sheikh anasema, lakini shakhsu yaqul, lakini mtu anasema tariku salati laysa bikafir, Mtu mwenye kuacha swala sio kafiri. Wa akhar yaqul, na mwingine anasema tariku salati kafir, mtu mwenye kuacha swala kafir. Kama tunavyoelewa kwamba hii ni ikhtilafu baina ya wanawachuoni. Wapo wale ambao wanaona kwamba mtu akiacha swala huyo anakuwa kafiri, na wapo wale ambao wanaona hai kafiri moja kwa moja mpaka atakapopinga ule uwajibu wa swala. Kwa masala kama haya ndani yake wamekhtalifiana na wanachuoni, haitoingia katika msemo huu ambao unaosemwa, wala haitoingia katika kaida hiyo ambayo wanaileta hawa masuafika. Sheikh akasema fahiya mas'alatun, hawa ni mas'ala ikhtalafa fiha ulamauna rahimahumullahu ta'ala, wamekhtalifiana ndani yake wanachuoni, Allah awarehemu. Maneno haya al-Allama Muqbil yanapatikana katika kitabu Al-Ajwibatu Sadida fi Fatawa al-Aqida, katika mjaladi wa kwanza ukurasa nambari 167 mpaka 169. Kwa hiyo nukta kama hii alioileta huyu Sufuku na mfano wake yeye wanaoitegemea hii nukta na kuileta, tunawaambia kwamba jambo hilo sio sharti abadan, wala kaida hiyo haifanyi kazi hivyo mnavyosema nyie enyi masuafika. Kadhalika ukija kirejea tena hii nukta kielimu, tutaleta maneno ya wanachuoni wengine, kwa sababu maneno ya wanachuoni tunao mengi katika masala haya, isipokuwa sisi tumepita kwa ufupi kuweza kuwabainishia waumini waweze kuelewa upotevu waliokuwa nao hawa masuafika. Nukta ya sita alioleta huyu kijana katika hawa maruwaibidha, akasema maulama wamezungumza kwenye kadhia ya Muhammad al-Imam, watu wafuatilie maneno ya maulama wapo, maneno ya maulama yapo. Anakusudia kwamba maulama wamemfanyia jarhu Muhammad al-Imam. Ukituambia hivyo ewe kijana kwamba maulama wamemfanyia jarh Muhammad al-Imam, na sisi tutakwambia wapo maulama waliomfanyia taadili Muhammad al-Imam, lakini leo sisi hatutogusa katika upande huo kwamba maulama gani wamemfanyia taadili na maulama gani wamemfanyia jarh Muhammad al-Imam, kwa sababu yeye hajakigusa hicho kipengele, hajawataja hao maulama waliomfanyia jarh. Kwa sisi tutanyamaza kipengele hicho, tutakuja kutaja hapo mbele itakapohitajika kutaja hilo au atakapoligusa wao hilo, inshallah tutawafundisha jambo hilo likoje. Lakini leo tutaigusa nukta aliyotaja hii ya jarh. Na ndugu zangu ni Waislamu, hawa mabwana hawa walipoingia mlango huu, hali ya kuwa mlango huu hawana elimu nao wala hawauwezi, na ni mlango mkubwa kwa wao, basi hawa mabwana ndipo walipoanza vurugu hizi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mlango wa jarhu na taadil ni mlango mkubwa, na mlango huu wameingia maulama wakubwa, bali maulama wakubwa walioingia walikuwa wao ni wacha Mungu katika masala haya, na walikuwa wanafanya insafu wala hawadhulumu watu kama wanavyodhulumu hawa masuafika. Kwa hawa masuafika walipoingia mlango huu, basi wao ndio wakaanza vurugu hizi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipojipa mamlaka haya ya wanawachuoni, wakaanza kumtoa anayemtaka na wakaanza kumuingiza wanomtaka. Sasa mimi nataka niwaambie hawa masuafika katika jambo hili kwamba jambo la aljarh wa ta'dil ni jambo la kiijtihadi, maulama wamekhtalifiana ndani yake, wala hailazimishi kugawanyika kwa makundi ya wanawachuoni katika masala ya aljarh na ta'dil. Wanawachuoni hawa wakamfanyia jarh mtu fulani na wanawachuoni hawa wakamfanyia ta'dil mtu fulani. Hailazimiki kwamba yule ambaye anafuata ta'dil ya wanawachuoni wanaomfanyia ta'dili huyo mtu kwamba yeye anakatwa na anatengwa au anabidiishwa, au hailazimishi kwamba lazima mtu afuate kauli ya wale ambao wanamfanyia jarhu au lazima afuate kauli ya wale ambao wanamfanyia ta'dil. Haya ni masala ya ikhtilafu, kama vile wanavyohtalifiana wanawachuoni wa kifiqhi. Kwa hailazimishi hiyo, ni katika masala ya ijtihadi. Lakini hawa mabwana cha ajabu wao wanashadidia katika huu mlango kuonesha kana kwamba kuna aya ya Qur'ani ndani yake au kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Na ndio maana tukasema hawa hawaelewi huu mlango wala hawaelewi haya masala, na ndio maana wanafanya vurugu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunaomba sisi tuwafundishe masuafika katika nukta hii kwamba ikhtilafu ya watu hawa ni kama vile ikhtilafu ya mafuqaha tu, yote ni ijtihadi. Usibidiishe watu wala msiwatu watu katika daira ya Ahlus Sunna kwa sababu hawajawafiki kauli ya Sheikh Rabi au kauli ya Sheikh Ubaid. Huu si mwenendo wa kisalafi, enyi masufaha. Ukisoma risala ya Al-Jarh wa Ta'dil ya Al-Imam Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala, ukurasa nambari 47 anasema hivi Al-Imamu Al-Mundhir anasema hivi: ikhtilafu haulai, kutofautiana kwa watu hao wanawachuoni wa jarh na ta'dil, ka ikhtilafi alfuqahai, kama ikhtilafu ya watu wa fiqh, kama ikhtilafu ya wanawachuoni wa fiqh. Kullu dhalika, yote hayo Sheikh anasema yaktadhihi alijtihad, inahukumia ijtihad. Hakuna kauli ya Allah, kwa hiyo ni jitihadi tu. Hii kauli ya al-Imam Mundhiri inathibitisha au al-Imam Mundhiri anathibitisha kwamba jambo la al-jarh wa ta'dil ni jambo la ijtihadi kama mafuqaha tu, yote ni katika masala ya ijtihadi, wala haimlazimishi mtu kwamba afuate, lazima afuate kauli ya mwanachuoni fulani katika haya masala itakapokuwa wanachuoni wamekhtalifiana katika jambo hilo, wala haitakikani mtu kukatwa wala kutengwa wala kubidaishwa kwenye jambo kama hili, na huu ni ufinyu wa ufahamu wao na upungufu wa elimu. Kadhalika kulithibitisha hilo ametaja al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah katika As-Sawa'iq al-Mursala mjalladi wa pili ukurasa nambari 556 amesema hivi: faqad ya'taqidu ahadu al-mujtahidin, faqad ya'taqidu ahadu al-mujtahidin, huenda akaitakidi mmoja wa watu wa ijtihadi katika wanachuoni waliofikia katika daraja ya kujitahidi, dha'fa rajulin, akaitakidi udhaifu wa mtu, wa ya'taqidu al-akharu thiqatahu wa quwwatahu, na akaitakidi mwanachuoni mwingine uthika wake huyu mtu na kuwa yake katika haya masail. Kisha akasema shekhe, waqad yakunu sawabu ma'a al-mudha'if, na huenda ikawa kule kupatia kukawa kupo kwa yule ambaye aliyodhoofisha, litilaihi ala sababin khafiyyin. Shekhe anasema litilaihi ala sababin khafiyyin ala almuwathiq, kutokana na mutalaa wake, kutokana na upekuzi wake juu ya sababu iliyojificha, ala almuwathiq, kwa yule mtu mwenye kumfanya thika, yule mtu aliyofanywa jerhu na huyo mwanachuoni mwingine. Waqad yakunu sawabu ma'a al-akhar, na huenda kukaa kupatia kwa yule mwingine, liilmihi, kutokana na ilmu yake, bianna dhalika sababa ghairu qadihin, kwa sababu huenda sababu ile ambayo ameitoa yule ambaye aliyomfanya dhaif huyo mtu sio yenye kutia dosari. Kwa akaja mtu mwenye kufanya taadil akaipekua ile sababu yake, akaona si sababu ya kumtia dosari huyu mtu, yeye akamfanyia taadil, basi pia huenda kupatia kukaa kwa huyu mtu fi riwayatihi wa adalatihi, katika riwaya yake na adala yake. Hivi wanavyosema ahlul ilm katika masala haya ya aljarhu na ta'dil. Kadhalika amesema al-Allama Muqbil katika kipengele hichi katika sharita ya ad-Duraru fi ajwibati Abas, ad-Duraru fi ajwibati Abs wa Shafar, ad-Duraru fi ajwibati Abs wa Shafar, amesema al-Allama Muqbil katika sharita hiyo, amesema hivi: nahnu muttafiquna ala jarhi ashabi al-bid'i wal hizbiyyin, sisi ahlus sunna wal jamaa ni wenye kuwafikiana katika jarh ya watu wa bid'a na hawa mahizbi. Muttafiquna ala hadha, sisi ni wenye kuwafikiana katika hili. Baqiya fi unasin, imebakia katika watu, hum inda shakhsin min almajruhin, wao kwa mtu fulani ni katika waliojeruhiwa, wa inda akhar laysa min almajruhin, na kwa mtu mwingine sio katika watu waliojeruhiwa waliofanywa jarh. Sheikh anasema hadha hadatha ala ahdi salaf, hadha jambo hili hadatha ala ahdi salaf, limetokea katika zama za wema waliotangulia. Farubba rawi, huenda mpokezi, yaqulu fihi Ahmad ibn Hanbal, anasema ndani yake Ahmad ibn Hanbal thiqa, kwamba mtu ni thiqa. Wa yaqulu fihi Yahya ibn Ma'in, na anasema kwa mtu huyo Yahya ibn Ma'in kadhab, huyo mtu nini? Ni muongo. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, wayaqulu fi Yahya ibn Ma'in kadhabun, na anasema kwa mtu huyo Yahya ibn Ma'in kwamba huyo mtu ni muongo, au al-aks, au kinyume chake. Wa hakadha al-Bukhari wa Abu Zur'a, hivi hivi kwa Imamu al-Bukhari na Abu Zur'a wa Abu Hatim na kwa Imamu Abu Hatim. Kisha akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, almuhim, Jambo la muhimu, la yuqallidu ba'dhum ba'dha, wasiwafanyie taklid baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Fa idha ikhtalafna fi tawfiq ash-shakhsi, fa idha ikhtalafna fi tawfiq ash-shakhsi, tutakapokhtalifiana sisi fi tawfiq ash-shakhsi, katika kumfanya thika mtu fulani, wa tajrihihi, na kumfanyia jarhu mtu huyo, falaisa maana hadha, hii haina maana au hakuwa, falaisa maana hadha annana mukhtalifuna fil aqida, hii haimaanishi au haina maana kwamba jambo hili sisi tunakhtalifiana katika aqida. Walaysa maana hadha annana mukhtalifuna fil ittijah, wala haina maana kwamba sisi ni wenye kukhtalifiana katika al-ittijah, uelekeaji wa kibla. Kibla chetu sisi ni kimoja, la hatukhtalifiani katika jambo hilo. Hivi ndio wanavyosema ahlul ilmi katika masala ya aljarhu wa ta'dil. Sisi tunawashangaa hawa masuafiqa kwamba wao wako mbali na hawa maulama na kwamba wao wanajigamba wako karibu na maulama hali ya kuwa wao wako mbali na maulama. Nukta ya saba aliyoleta huyu Sufuq min as-Suafiqa au katika hawa maruwaibidha, pia akafanya kuirejea jambo ambalo sisi tushalizungumza katika ile khutba, akasema Abu Muawiya alikuwa akiwaradi na shekhe wa kisalafi, kwa hiyo ni mtu wa batil. Akajalia kwamba kuradiwa kwa mashekhe zao ndiyo sababu mtu ya kuwa katika batil. Ndio yale yale mubishani wa Arabu, anzu walau tarat, yule ni mbuzi hata kama karuka. Sisi tushajibu hii nukta na tukasema kuna tofauti baina ya mtu kumradi shekhe wako kwa uharibifu anaoleta ndani ya sunna na katika usalafi, na kumradi shekhe wako kwa sababu ya sunna anayoibeba, na tukatoa mfano katika hilo. Na sasa hivi tena tunawaambia hivyo hivyo kwamba kuna utofauti huo. Kama vile kwa mfano masufi wanaposema sisi ahlu sunna, wanasema wale watu wa madevu, wale watu wa kanzu fupi, hawa wanatusema kutokana na usalafi wetu sisi tunaubeba, kwa hawa ni watu wa bid'a. Lakini akaja mtu akasema mimi nakubali kwamba yeye ni salafi na yeye ni ahlu sunna, au wewe ni katika ahlu sunna wal jamaa, lakini mimi napinga huo uongo wako unaoleta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, napinga uharibifu wako unaoleta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu ni salafi wala hawi mubtadi kwa sababu ya kukusema wewe, kwa sababu hakusemi kwa sababu ya sunna unayobeba, anakusema kutokana na uharibifu wako wewe unaoleta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukatoa maelezo haya katika ile khutba, lakini hatukutoa kauli ya mwanachuoni yote katika hii khutba, lakini tunazo kauli za ahlul ilmi katika hili jambo. Sasa mimi nataka kuthibitisha leo kwamba wapo wanachuoni waliotangulia kutoa tofauti huu. Aliulizwa Al-Allama Muqbil rahimahullahu ta'ala katika kitabu Tuhfatul Mujib ukurasa nambari 89 mpaka 90. Aliulizwa hivi: ma huwa alqawlu alfasl fi Yusuf al-Qaradawi, ni ipi kauli ya upambanuzi kwa bwana mmoja ambaye anaitwa Yusuf al-Qaradawi? Huyu ni katika Ikhwanul Muslimin, na tumeona kule Al-Allama Muhammad Al-Imam ameandika kitabu hasa kumradi huyu bwana, huyu ni mtu wa bid'a. Muulizaji anauliza anasema, wa hal huwa mubtadi'un am la, na je huyu Yusuf al-Qaradawi ni mtu wa bid'a au hapana? Wa ma ra'yukum fi man yaqulu biannahu aduwwun lillahi wa min abnahi al-yahud, na ipi rai yenu kwa yule ambaye mwenye kusema kwamba yeye ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa min abna'i al-yahud, na yeye ni katika watoto wa Mayahudi. Wayulaqibuhu bilqaradhi, wayulaqibuhu, na anampa lakabu Yusuf al-Qaradawi bilqaradhi, wa lakabu ya Quradhi nisbatan ila Bani Quraidha, anamnasibisha na Bani Quraidha. Al-Allama Muqbil akajibu akasema hivi: Yusuf al-Qaradawi huyu mundu arafnahu wa sami'na bihi, toka mwanzo huko tulikomjua, toka kipindi tulichomtambua mtu huyu na tuliposikia kutoka kwake yeye, wa huwa hizbiyun mubtadi'un, huyu mtu ni hizbi na ni mtu wa bid'a. Lakini shekhe akafanya uadilifu akatofautisha, akasema hivi: amma annahu aduwwun lisunnati, ama kusema kwamba yeye Yusuf al-Qaradawi ni adui wa sunna, fala nastati'u an naqula, hatuwezi kusema innahu aduwwun lisunnati, kwamba yeye ni adui wa sunna.
Na hali ya kuwa Yusuf al-Qaradawi ni katika Ikhwanul Muslimin, ni katika mtu ambaye alikuwa akiwapiga vita sana Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini shekhe hapa anafanya uadilifu, anasema Yusuf al-Qaradawi yeye ni mtu wa bid'a na ni hizbi, lakini hatuwezi kusema kwamba yeye ni katika maadui wa Allah, wala hatuwezi kusema ni katika maadui wa sunna. Shekhe anafanya uadilifu. Kisha akasema wala nastati'u an naqula, wala hatuwezi kusema innahu min abna'i al-yahud, kwamba yeye huyo Yusuf al-Qaradawi katika watoto wa Mayahudi. Fala budda min al-adala. Shekhe anasema hapana budi, lazima kupatikane uadilifu ndani yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anasema wala sikupelekeeni yale magomvi mliokuwa nayo baina yenu, mkaacha kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, hakika uadilifu unamkaribisha mtu katika ucha Mungu. Sasa tunawaambia masuafika, ikiwa Yusuf al-Qaradawi ambaye ni katika Ikhwanul Muslimin na wanawachuoni wamewafikiana kuhusiana na ubid'a wake, lakini wanawachuoni wametofautisha na wakafanya uadilifu kwamba yeye si katika maadui wa sunna wala yeye si katika watoto wa Mayahudi, wakafanya uadilifu katika hilo. Sasa ikiwa huyu ni katika Ikhwanul Muslimin na wanawachuoni wamewafikiana kuhusiana na bid'a yake, itakuwaje kwa shekhe wetu mbora Abu Muawiya ambaye amebakia katika daira ya Ahlus Sunna, na nyie mmeshindwa kuthibitisha hoja madhubuti zenye kumtoa katika manhaju salaf, isipokuwa mmebakia na zile chuki mlizokuwa nazo katika vifua vyenu na chuki mlizopandikizwa na kina Abu Umeri na mashehe wenu kwa Tanga za kumkata na kumtenga Abu Muawiya, kwa sababu hawa mabwana wamechukua zile fitna zilizoanzisha hapa Abu Umeri. Huyu ndio kichwa cha fitna, rais wa fitna hapa Zanzibar, huyu Abu Umeri ambaye hawezi hata kufarikisha baina ya mudhafu na mudhafi ilaihi, hawezi yeye kufarikisha huyu bwana, lakini yeye ndo kawa kichwa cha fitna hapa Zanzibar. Kwa hiyo huyu ndo aloleta fitna za Abu Muawiya, Abu Umeri, Allah muongoze, hapa Zanzibar. Kwa hawa mabwana wote wakachukua fitna za huyu bwana wakaanza kumdhulumu Abu Muawiya. Kwa hiyo jambo hili litakikana hawa masuafika watofautishe kwa njia kama hii, kama wanavyotofautisha ahlul ilmi, ikiwa ataweza, sababu hawa si watu wa elimu maisha yote. Kisha tukasema katika ile khutba kwamba kwenye nukta hii tukasoma maneno ya al-Imam Ahmad alipouliza wale watu mmekuja kutoka wapi, akamwambia tulikuwa katika majlisi ya bwana mmoja anaitwa Abi Kuraib. Sheikh Imam Ahmad, al-Imam Ahmad rahimahullah akamwambia andikeni kutoka kwake, ni shekhe bora. Wale watu akamwambia kwamba yake yeye anakutukana wewe, akamwambia andikeni kutoka kwake yeye ni shekhe bora, lakini amekuwa mtihani kutokana na mimi anasema vibaya. Tukajenga hoja kwamba Imam Ahmad rahimahullah ta'ala hakumtoa mtu katika daira ya Ahlus Sunna kwa sababu ya kumtusi yeye, na yeye ni katika Imam Ahmad, na yeye ni Imam Ahmad rahimahullah, na ni katika maimamu walioitwa Imamu Sunna, na watu walikuwa wakifanyiwa mchujo kupitia yeye, nani mtu wa sunna na nani mtu wa bid'a. Lakini huyu kijana akajitia upofu yeye na mfano wake. Sasa leo tutamsomea maneno mengine ya Imam Ahmad katika nukta hii, tutamuongezea hii nondo ili huyu bwana akija ajajipapatue vizuri, na mfano wake yeye wakija wajajipapatue vizuri katika hili jambo, wajiajibu kielimu na wala wasiruke mada. Imam Ahmad imekuja katika fi tabaqat al-Hanabila, imekuja anna rajulan, ikawa bwana mmoja jaa inda Ahmad ibn Hanbal, amekuja kwa Imam Ahmad ibn Hanbal akamuuliza, faqala lahu anaktubu an Muhammad bin Mansur at-Tusi, je, sisi tuandike fawaid kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Muhammad bin Mansur at-Tusi? Faqala Imam Ahmad akasema, idha lam taktub an Muhammad bin Mansur fa'amman yakunu dhalik, ikiwa hujaandika kutoka kwa Muhammad bin Mansur, nani ambaye atakuwa anastahiki zaidi watu waandike faida kwake yeye isipokuwa huyo Muhammad bin Mansur? Faqala lahu rajulun, huyo mtu akamwambia Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, innahu yatakallamu fika, hakika ya huyo mtu unomtaja anakuongea wewe vibaya, anakuongelea wewe vibaya. Faqala Ahmad, Imam Ahmad akasema, rajulun salihun, huyo ni mtu alokuwa mwema, ibtulia fina, amepewa mtihani kuhusiana na sisi. Fama na'mal, tufanyeje sisi? Tufanyeje sisi wakati huyo ni mtu mwema, amepewa mtihani tu kutokana na sisi, anatutukana, lakini yeye ni mtu mwema.
Imam Ahmad rahimahullah ta'ala hakumtoa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu ya kumsema yeye vibaya. Akasema huyu ni mtu mwema na watu endelee kustafidi kwake yeye. Sasa tunashangaa kwa hawa masuafika, watu ambao hawajafikia daraja hata ya wanawachuoni, bali hawajafikia hata daraja ya ushekhe. Hawa mashekhe zao ambao wao wanaona mashekhe hawajafikia hata daraja ya ushekhe, hajulikani mwanachuoni yoyote katika wanachuoni wetu wa kisalafi alompa tazkia mmoja tu katika wale ambao wao wanatakidi mashekhe kwamba hawa ni mashekhe, bali wote hawa ni wanafunzi, tena ni wanafunzi wadogo kabisa. Lakini cha kushangaza wanaparamia mambo wasiokuwa na elimu nayo, mambo wasio yaweza. Pia tukayosoma maneno ya Al-Allama Ibn Taymiyyah ya kwamba mwenye kuweka msingi huu basi yeye atakuwa ni katika watu wa bid'a, na pia itakuwa ni katika jinsi ya bwana mmoja anaitwa Genghis Khan, na sio katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Pia amejitia pofu nao haya maneno, lakini leo tutaongezea kauli hii ya Imam Ahmad katika nukta hii ili wakija wajibu nukta ya kwanza kisha ndo waje katika nukta ya pili, lakini kama ataweza. Ikiwa hawawezi, basi tunaomba mashekhe zao wawasaidie vijana wao wanawatuma. Kadhalika naomba nimthibitishie huyu kijana na mfano unaokwenda na mlengo wake yeye kwamba ukisema au jambo analostadili nalo hawa mabwana kama anavyosema kwamba mashekhe zetu wametangulia katika dawa, mashekhe zetu wao ndio wenye elimu, wamesoma mwanzo, mashekhe zetu wanaofahamu, wanauelewa, kama wanavyosema wao. Nasikia mashekhe zetu wana nguvu katika dawa, mashekhe zetu wana akili, wana wafuasi wengi, vijana siku hizi wanaokuja hawa hawatopata wafuasi kama wanavyosema. Wanakaa pale Masjid al-Bukhari watu si wengi, kana kwamba amekuja kwa Masjid al-Bukhari akaja kaona watu wenyewe wanahudhuria katika hizo durusi, kana kwamba amekuja vile, lakini hawaelewi chochote, wanaongea maneno ya uongo, wanarusha maneno tu. Sasa jambo hili la kustadili na ufahamu wa watu na amali zao na mali zao na jahi zao, wamesemaje wanachuoni wetu wa Kiislamu kwamba mtu akawa anastadili na mambo kama haya kwa mashehe zao au kwa watu wenye vitu kama hivi, kisha anajalia ndio haki anayefunga na watu kama hawa. Wanasemaje mashehe zetu wa Kiislamu, wanachuoni wetu wa Kiislamu? Amesema al-Allama, amesema al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika Masailu al-Jahiliya, katika Masailu al-Jahiliya, Masailu al-Jahiliya, katika kitabu chake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kinachoitwa Masailu al-Jahiliya, Masailu al-Jahiliya, amesema hivi: alistidlalu biqaumin u'tu quwa, kustadili na watu ambao wamepewa nguvu fil afhami wal a'mali, katika ufahamu na katika matendo, wa fil mulki, na katika ufalme, wal mali, na katika mali, wal jahi wal jah, na katika jah zao. Kama mtu anastadili na watu hawa katika mambo kama hayo, anasema faradda Allahu dhalika biqaulihi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amelirudi jambo hilo katika kauli yake aliposema walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Hizi aya Sheikh anastadili kuonesha kwamba watu wa batili kwa zamani walipewa nguvu, walimakinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo Waislamu hawakupewa nguvu ndani yake, lakini pia alikuwafanya wao wawe katika haki. Wa kauli, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Wa qawlihi, na kauli yake subhanahu wa ta'ala aliposema ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Hizi zote ni dalili Sheikh alizitoa zinazoonesha kwamba watu wa batili wa zamani walikuwa nayo haya mambo, lakini halikuwajalia wao jambo hilo kuwa katika haki. Kisha Al-Allama Al-Fawzani katika kusherehesha maneno haya Al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala akasema hivi: wa min masail al-jahiliya, na katika masala ya jahiliya, annahum, hakika ya wao, yastadiluna anna ma kana alayhi. Wa min masail al-jahiliya, na katika masala ya jahiliya, annahum yastadiluna anna ma kana alayhi al-aqwiya'u min an-nas ashab al-jah. Anasema Sheikh Saleh, na katika masail ya jahiliya kwamba wao walikuwa wakistadili yale ambayo walikuwa wako nayo juu yake au wako juu yake kwa mambo hayo watu wa hawa ashabul jah, sawa, wa ashabi zakai, sawa, na hawa watu wenye akili, kadhalika watu wenye nguvu waliokuwepo juu yake katika mambo hayo, wao walikuwa wakijalia annahu huwa alhaq, kwamba jambo hilo ndiyo haki.
Wao watu wa jahilia masaili yao walikuwa wakifanya hivyo, wakijalia wale watu ambao mambo walikuwa wako nayo, wale watu wenye nguvu, watu wenye akili, annahu huwa alhaq, kwamba hiyo ndiyo haki. Ya Sheikh akasema fahadha huwa adhabit indahum limarifati alhaq, hii ndiyo dhabit kwa wao watu wa jahilia, sawa, katika kuielewa haki. Annahum yanzuruna fi nnasi, kwamba wao walikuwa wanaangalia kwa watu, fama kana alayhi ahlul quwwati wal mal, kwamba wao walipokuwa yale ambayo walikuwa wako nayo wale watu wenye nguvu na watu wenye mali, basi wao watu wa jahilia walikuwa i'tabaruhu huwa alhaq, walikuwa wakihesabu hiyo ndiyo haki kwa wao. Wama kana alayhi adh-du'afa wal fuqara, na wale ambayo walikuwa wako nayo watu wale madhaifu na mafukara, ya'tabirunahu batila, watu wa jahilia walikuwa wakilizingatia hilo ni jambo la batil. Sheikh anasema hadhihi halatu ahli aljahiliya, hii ndio hali ya watu hawa jahilia. Wa hadha ad-dhabit, na dhabit hii batil. Sheikh anasema dhabit hii ni batil. Fa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah subhanahu azza wa jalla akhbara an al-umam as-sabiqati al-kafira, ametoa habari, amekhabarisha kuhusiana na umma nyuma huko zilizotangulia, hizi umma mbalimbali zilizotangulia huko nyuma za kikafiri, annaha kanat ala quwwatin, ya kwamba hizo umma zilikuwa katika nguvu, wa annaha kanat ala tharwa, na umma hizo zilikuwa katika tharwa, zilikuwa katika mali. Wa fi ayatin kathira, na katika aya nyingi subhanahu wa ta'ala anakhabarisha hivyo. Wa annahum ahlu jahil, na kwamba wao ni watu wa jah. Wa annahum ahlu jahil, kwamba wao hawa watu wa batil waliopita huko nyuma walikuwa wana masala kama hayo, mambo ya ufahamu na mambo ya jah, kadhalika mambo ya amali zilizokuwa nyingi, kadhalika katika mambo ya mali. Wa indahum dhakaun wa afhamun, Sheikh anasema wa indahum dhakaun wa afhamun, na kwamba hawa walikuwa wana akili na ufahamu. Lakin Sheikh anasema lakini ma nafa'ahum. Sheikh anasema lakini ma nafa'ahum dhalik, lakini jambo hilo haliwakuwanufahisha hawa, bal kanu ala albatil, bali hawa walikuwa katika batil. Waqad dhakara Allahu hadha, na Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja hili fi ayatin kathira, katika aya zilizokuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunakwambieni masuafika, ustadili na msingi huu, kadhalika ustadili na hoja hii, basi hii ni hoja waliotumia watu wa jahiliya. Kwa hiyo mkiwa mnafata hoja hii na mnaendelea kuitumia hoja hii, hii ni hoja ya watu wa jahiliya na si hoja miongoni mwa hoja za wema waliotangulia. Hizi ni katika hoja za hawa asalafu talih, ambao nyewe ndio watakuwa viongozi wenu na sio wale wema waliotangulia. Kadhalika nukta yake ya nane, huyu kijana, nayo ndio nukta ya mwisho ambayo tutamalizia nayo katika majlisi hii, alipomwambia Sheikh Abu Zagar kwamba Sheikh Abu Zagar alipotoa ile radi ya kuwaradi hawa masuafika na akazungumzia haya masala, akasema Sheikh Abu Zagar alikuwa analalamika kuhusiana na shekhe wake, na akasema huyo ni shekhe wako tu wewe, sio shekhe wetu sisi, kwa lalamika wewe huzuiwi. Yani maneno yake anakusudia kwamba shekhe wako huyo na batili zake zilizokuwa nazo na wewe muwafiki, kwa hiyo ni shekhe wako tu, na sisi tuna mashekhe zetu, si shekhe wetu, na zile haki alizokuwa nazo mashekhe wetu, haki aliyoipatia mashekhe zetu, basi hiyo ndio haki na sisi tuko nao katika haki hiyo. Sasa tutaona maneno ya Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wanafunzi ambao au watu ambao wanaojalia msingi huu na wenye kuwafanya masuala haya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, msingi huu ni sawa au jambo hili ni sawa alilozungumza huyu sufuku min as-suafika au likoje? Ukirudi katika kitabu al-Ilm cha Al-Allama Ibn Uthaymeen ukurasa nambari 61, amesema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, lidhalika najidu ba'dha tullabi al-ilm, kwa jambo hilo, lidhalika, kwa jambo hilo, najidu ba'dha tullabi al-ilm, tunawapata baadhi ya wanafunzi, yakunu inda sheikhin min al-mashayikh, anakuwa katika shekhe miongoni mwa mashekhe, yantasiru lihadha sheikhi bilhaqi walbatili, anamnusuru shekhe huyu kwa haki na kwa batili, kama wanavyofanya wao. Wao wanaweza kumnusuru shekhe wao kwa haki na kwa batili, hata kama shekhe wao kakosea. Na mfano wa hili pale shekhe wao wa Tanga kule Qasim Mafuta, Allah muongoze, alipomtukania mama yake Sheikh Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala, kisha wao wakawa wanamtetea. Tusi la wazi mtu kumtukania mama yake, na tunaelewa kwamba kumtukania mtu mama yake ni jambo lisilofaa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wakawa wanamtetea shekhe wao kwamba si kosa lile, na wakitaka ushahidi wa hilo tutaleta maneno ya vijana wao. Kisha shekhe anasema baada ya kuelezea msingi wao, mtu anayefanya kama hivi, na ndio msingi waliochukua mabwana wananusuru mashekhe wao katika haki na katika batili, hata kama ni batili ambalo waifanya kumdhulumu mtu, basi wao wanamnusuru katika hilo. Kisha shekhe anasema wayuadi man siwahu, na huyu mtu wayuadi man siwahu, anafanya uadui asiyekuwa yeye, asiyekuwa nani? Anafanya uadui asiyekuwa shekhe wake. Wayudhalliluhu, na anamtia katika bid'a. Wayudhalliluhu, na anamtia katika upotevu. Wayubaddi'uhu, na anamtia katika bid'a. Wayara, na anaona huyu mtu anna sheikhahu, hakika ya shekhe wake, huwa alalimu almuslih, shekhe wake huwa alalimu almuslih, kwamba shekhe wake ndiyo msomi. Huwa alalimu almuslih, shekhe wake ndiyo msomi na ndiyo mwenye kutengeneza. Waman siwahu, na asiyekuwa shekhe wake, imma jahilun au mufsid, imma atakuwa ni mjinga jahil, au atakuwa ni mwenye kuleta fasadi mufsid. Shekhe anasema wa hadha ghalatun kabirun, na hili ni kosa kubwa sana. Bali yajibu akhdhu qawli man wafaqa qawluhu alkitaba was-sunnata, bali ni wajibu kuchukua kauli ya yule ambaye kauli yake imewafiki kitabu cha Allah na imewafiki sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qaula ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na imewafiki kauli za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunawaambia hawa maruwaibidha kwamba kuweka msingi huu ni msingi wa batil, na msingi huu maulama wako mbali na msingi kama huu, na maulama wetu wa kisalafi hivi ndivyo wanavyozungumza. Kwa hiyo tukiwa tunamalizia majlisi hii, tunamwambia huyu bwana Abdul Karim Urassa na mfano wake yeye, kwa bwana msihangaike, mnaweza kuja kuthibitisha hoja za kielimu, njooni. Hamuwezi kuthibitisha hoja za kielimu katika manhaji hii, manhaji ya wema aliyotangulia, basi usalafi wenu utakuwa ule usalafi wa pweza ule. Namjua pweza, eh? Pweza anakuwa na macho mawili alafu ana mikia mingi. Kwa hiyo dawa yao hawa wanajalia yale macho ya pweza mawili yanaoona Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid. Kila kadhia wao wanachukua kauli ya Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid, kila jambo wao Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid. Na ndio maana hawa mabwana sasa hivi wao mwanachuoni aliobakia kwa wao ni Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid, na wanachuoni wote waliobakia wao wamewaporomosha, kisha wakawajalia wale tulabu ilmi masuafika wale wakina Arafat na mfano wao, wakawajalia kwamba ndio wako katika daraja ya maulama. Na ndio maana ukaona siku hizi baada kutoa ile khutba pale kusimamisha hoja zilizokuwa madhubuti kwamba kwa nini Sheikh Abu Muawiya amebakia katika daira ya Ahlus Sunna, na tukasimamisha hoja katika hilo, na mashekhe wengine akina Abu Zagar na kina Sheikh Abu Mus'ab na kina Sheikh Haruna Rasi, Allah wahifadhi, wote wakasimamisha hoja katika hilo na kulizungumzia na kutoa bayani. Hawa masuafi walipoona hawana hoja za kujibu, wakaanza kueneza sauti ya miskini wao ile Arafati ya Al-Barmaki, wakaanza kueneza katika magrupu kwamba yeye anamzungumzia Sheikh Muhammad al-Imam. Na sauti hii ilikuwa ni ya zamani, lakini wao wakachipua mashimo baada ya kuona hana hoja ya kujitetea. Kwa hawa mabwana, dawa yao ni dawa ya pweza, usalafi wao usalafi wa pweza, macho mawili ambayo yanaona. Wao wamemweka Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid, na hawa ni wanachuoni wakubwa na sisi tunawaheshimu, lakini mikia sasa ile ya pweza, hawa ndio ambao si wana wachuoni, ndio wale wakina Arafati, wakina Abdul Ilahi Al-Juhani, wakina Muniru Saadi, wakina Ali Al-Hudhaifi, wakina Salahu Kuntushi, masaafika hawa, ile ndio mikia ya pweza, hii ndio dawa yao. Na ukitaka kuthibitisha hili, ukiangalia da'wa salafia duniani kote na maulama wake na viongozi wake, ukirudi Mamlakatul Arabia Saudia, kuna al-Allama Ibn Baz, kuna al-Allama Ibn Uthaymeen, kuna al-Allama Al-Fawzan na wanachuoni wengineo. Ukirudi Yaman kuna al-Allama Muqbil. Ukirudi Yaman kule unakuta maulama wengine kina Abdul Aziz Al-Bura'i, wakina al-Allama Al-Wasabi, wakina Muhammad Al-Imam, unakuta wakina Abdul Aziz Al-Bura'i. Wote ni katika maulama hawa waliowapa tazkia Sheikh Muqbil kwamba wao kishuka nazi la Yaman basi watu warejee kwa hawa. Lakini rudi Tanzania wewe au nenda nchi nyingine kutamkuta al-Allama Al-Albani ndio kiongozi wao wa da'watu salafia, unakuta yeye ni mwanachuoni anawaelimisha watu, anawaongoza watu kwa yale ambayo yamethibiti kwa Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lakini rudi Tanzania, kiongozi wao hawa mabwana ni nani?
Na hili swali tunawauliza, kiongozi wenu enyi masufaha ni nani? Kiongozi wenu wa Da'watu Salafia hapa Zanzibar au hapo Dar es Salaam na mikoa yake, kiongozi wenu nyinyi ni nani? Na hatukusudii kiongozi kwamba katika Da'watu Salafia anachaguliwa kiongozi kama mlivyomchagua nyinyi Qasim Mafuta mkajitengezea hizbu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio kiongozi wenu, anomtaka yeye basi nyinyi huyo anabakia katika usalafi, asomtaka yeye habaki katika usalafi. Hatuzungumzii hivyo kama mliofanya nyinyi mkajitengezea hizbu. Tunazungumzia mwanachuoni wenu anaoelimisha watu katika masaili na kuelekeza na kuwaongoza kuwasimamia katika kitabu na sunna ni nani, kama walivyokuwa maulama katika nchi hizo. Mnajikuta nyinyi hamuna mtu huyo, ndio maana mkawajalia viongozi wenu masufaha, mkawaporomosha wanachuoni, wakabakia masufaha kina Arafat na kina Abdul Ilahi na kina Muniru Saadi ndio wanaokuongozeni. Na ndio maana mnawadanganya vijana wasioelewa mambo kwamba hawa ndio wanachuoni wetu. Hebu ambieni tu watu ukweli. Je, Arafat ni katika wanachuoni? Abdul Ilahi ni katika wanachuoni? Wanachuoni gani? Mwanachuoni gani? Swali nauliza na hapa nauliza hawa masuafika ikiwa ataweza kulijibu. Mwanachuoni gani katika wanachuoni wetu wa kisalafi aliyosema kwamba Arafat ni katika wanachuoni wa kisalafi? Mwanachuoni gani katika wanachuoni wa kisalafi aliyosema kwamba Abdullah ni katika wanachuoni wetu wa kisalafi? Bali hawalo wajalia wao ni wanachuoni ni wana udhaifu mkubwa katika elimu. Msikilizeni Abdul Ilahi akisoma ibara za Kiarabu anapozivuruga. Msikilizeni Abdul Arafat al-Banaki baadhi ya wakati akizungumza Kiarabu anapovuruga katika masala hayo. Kwa hiyo nukta hii tutaimalizia katika msingi kama huo. Leo tutafungia hapa, na pia tumwambie huyu bwana Abdul Karim kama alivyosema kwamba wazungumze tu, wakusanyike tu, wakina Abu Mus'ab, wakina Harun Arasi na wengineo. Kisha Abu Mus'ab akizungumza, sisi tutamjibu japo majibu ya kumjibu. Tunakwambia kwamba Abdul Karim Urassa, jua kiwango cha nafsi yako. Usitaki kumparamia au usitaki kuwaparamia mashekhe ambao wana fadhila katika hii dawa, jitihada yao inajulikana katika hii nchi, katika hii dawa walipolingania na walivyoelimisha watu. Wewe huwajui hawa mashekhe, tuulize sisi waliotusomesha ndio tunawajua. Kwa hiyo huko unakwenda mbali, wala usende. Wewe shida yako sikujibiwa, sisi tumekujibu katika hii majlis. Wewe kama mwanaume unaweza kusomesha hoja za kielimu, wewe njoo kwetu sisi. Sheikh Abu Mus'ab sisi tunamuomba akuache kama ulivyo, wala katika nyinyi nyote asikuguseni, atuachie sisi, tutakunyosheni na mtanyoka na tutakushughulikieni na mtashughulika, mtakaa sawa inshallah. Ama mashekhe sisi tunawaomba wakuacheni kama mlivyo, kwa sababu kutokana na fadhila zao na elimu zao na jitihada zao katika hii dawa, sio munasibu kwamba wao wakujibuni nyinyi vifaranga katika hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe na mfano wako tunakwambieni kwamba au mashekhe wala msiwaingize, sisi ndio tunakujibuni na sisi ndio tutapambana na nyinyi. Mashekhe hao wana fadhila zao na wala hawana muda kukujibuni vifaranga kama nyinyi. Kwa maneno yako uliosema anatoa mambo ya khabarukana, wewe pia kaulize mashekhe zako huko, kwa nini wao wanapogombana na wanasema suluhu ishapita, lakini pia wakirejesha magomvi wanaleta mambo ya khabarukana, suluhu za kufunika mfunikio mwana haramu apite. Kwa leo tutaishia hapa ndugu zangu Waislamu, na hawa masuafika hawa maruwaidhi wakirudi tena inshallah sisi tutarudi kuthibitisha hoja za kielimu na wanachuoni wetu wa kisalafi wanasemaje, na sisi tutakuwa hatuna bla bla kama wao, wala hatuna porojo wala balbal. Sisi tutatembea na maneno na wanachuoni wetu wa kisalafi kuthibitishia umma na kuwanasihi wao na manhaji wanayokwenda nayo ya kihaddadia. Na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala zitakuja majlis tofauti tofauti ya kuelezea misingi yao hawa mabwana, kuielezea misingi yao ya kihaddadia na kubainishia umma kwamba mambo wanayofanya hawa mabwana hayako katika manhaju salafi na hawa watu wako mbali na manhaju salafi. Namuomba Allah atuongoze sisi na wao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.